Karibuni katika taarifa yetu ya habari Jumatatu hii ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi muktasari unatangulia.
Reli ya mwisho kujengwa nchi hii ni miaka 100 iliyopita.
Miaka mitatu ya Rais Magufuli yatajwa kuwa ni ya uthubutu na utekelezaji.
Tuko na mafuta zaidi ya lita milioni 12 Dar es Salaam ambayo inasubiri kuchukuliwa na sisi.
Shehena ya mafuta ya petroli yaingizwa Zanzibar kukabiliana na uhaba uliopo.
Abdul Nondo aachiwa huru na mahakama, Jamhuri yashindwa kuthibitisha tuhuma.
Na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri, Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Rais Dr. John Magufuli ametimiza miaka mitatu tangu aapishwe kushika wadhifa huo Novemba 5 mwaka 2015, ambapo katika kipindi hiki masuala kadha ametekeleza kwenye masuala ya usalama, uchumi na siasa, ambapo msemaji mkuu wa serikali amethibitisha yataendelezwa. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hussein Abbas amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na miaka mitatu ya Rais Magufuli, huku akisisitiza kama nchi itaendelea kuwa kinara wa kuhakikisha amani inakuwepo kwa nchi jirani, kwani imekuwa na utamaduni wa kupokea wakimbizi kwa miaka mingi. Dr. Abbas amesema hadi kufikia mwakani mwezi Disemba, gari moshi za umeme zitakuwa zimeshaanza kufanya kazi punde baada ya kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
John Pombe Joseph Magufuli, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa safari rasmi ya Rais Dr. Magufuli kuiongoza nchi, ambapo ndani ya miaka mitatu amefanikiwa kutekeleza masuala kadhaa ikiwemo miundombinu, kuimarisha uchumi pamoja na juhudi za kusimamia ujenzi wa viwanda. Msemaji wa serikali Dr. Abbas anakutana na waandishi wa habari na kubainisha namna ambavyo nchi itaendelea kuhifadhi wakimbizi kutoka nchi jirani iwapo zitakumbwa na machafuko.
Fahamu tumesaidia DRC, tumesaidia Sudan, sasa hivi tuna kikosi hata cha polisi wanashiriki Lebanon kwenye kusaidia baadhi ya masuala ya kiraia, lakini ni kuahidi tu kwamba Tanzania haitakoma kuendelea kuwasaidia majirani zetu wanapopatwa na changamoto. Na mnafahamu mpaka sasa bado tunao wakimbizi katika baadhi ya kambi zetu, tunawahifadhi kwa kufuata nadharia ya matakwa ya kimataifa, lakini ukarimu wetu ule wa asili pia.
Swala jingine ambalo serikali imelifanya katika kipindi cha miaka mitatu ni pamoja na kutekeleza miradi mikubwa kwa fedha za ndani.
Reli ya mwisho kujengwa nchi hii ni miaka 100 iliyopita na wakoloni wa Kijerumani. Leo miaka mitatu baadaye, Tanzania tumeanzisha mradi mkubwa wa kihistoria na wa kimageuzi na kwa fedha za ndani. Ni mradi ambao tumeuzungumza sana, umeandikwa sana kwenye makaratasi. Kwa hiyo sasa rasmi nafikiri mnafahamu kwamba tumeanza na kimsingi tumeanza kutandika reli ya kisasa ya kiwango cha standard gauge. Mpaka sasa tumefikia asilimia 33 na bado ahadi yetu ni ile ile kufikia mwakani Desemba 2019, mwaka mmoja ujao, treni ya kwanza. Na hii reli niwakumbushe, Ni treni ya umeme. Kwa kufikia Desemba mwakani, mwaka mmoja kutoka leo, treni ya kwanza ya umeme itatoka Dar kwenda Morogoro.
Msemaji mkuu wa serikali kabainisha mafanikio mengine ambayo yamefanyika na ni maamuzi magumu na makini.
Wadogo tu lile eneo la Mirerani, mapato mengi sana ya serikali yalikuwa yanapotea. Leo tunapozungumza, mapato ya eneo la Mirerani kwa mwaka yamefikia bilioni 1.2. Na nitawaongezea takwimu nyingine. Kwa mwaka huu ulioanza huu wa fedha 2018/19 umeanza Julai, tumewawekea target au lengo pale Mirerani wakusanye bilioni 1.5, yani kwa mwaka mzima wafikie bilioni 1.5. Lakini kutokana na kile kizio kilichowekwa pale, ukaguzi na kuhakikisha madini yetu hayapotei, mpaka sasa tunavyozungumza zaidi ya milioni 788 zimekusanywa. Sasa 788 ni asilimia 52 ya mapato ambayo tumewapa target ya mwaka mzima. Kwa hiyo huenda kufikia Januari tu mwakani ule ukuta wa Mirerani ukaleta matokeo chanya zaidi ya kufikia lengo la mwaka katika kipindi tu cha nusu mwaka.
Wananchi nao hawakuwa nyuma kutoa maoni yao kuhusiana na miaka mitatu ya utawala wa serikali ya awamu ya tano.
Kwa muda huu wa miaka mitatu, kwa kweli Rais amejitahidi kwa sababu amesimamia kuhusu utendaji wa watumishi, amesimamia masuala ya uchumi pamoja na rushwa. Hilo nampongeza sana, lakini pia ajaribu kuangalia kwa watumishi wa sekta binafsi kwamba kwa kweli serikali hilo wajaribu kuliangalia, ambalo hili linakusanya karibu wananchi wengi wa maisha ya kawaida.
Kwa hiyo kwa upande wa matibabu angefanya kama alivyofanya upande wa elimu. Elimu bure na matibabu angefanya iwe bure. Kama ingekuwa uamuzi wangu ningesema matibabu yawe bure alafu elimu ndo ilipiwe.
Rais Dr. Magufuli aliingia madarakani baada ya kushinda katika uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka 2015 kwa kupata asilimia 58.46 ya kura zote na hivyo kushinda wagombea wengine 7 waliokuwa wakichuana kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Adha ya mafuta ya petroli iliyokuwa inawakabili watumiaji wa nishati hiyo Zanzibar inatarajiwa kumalizika baada ya mafuta lita 1,800,000 kuwasili visiwani humo na kutarajiwa kutumika kwa muda wa wiki 3. Mafuta hayo yameingizwa Zanzibar na kampuni ya Zanzibar Petroleum, huku kampuni za United Petroleum na Gapco zikichukua mafuta katika kampuni hiyo kuyasambaza kwa watumiaji. Mtuma Said anatueleza zaidi.
Takriban wiki ya pili sasa, nishati ya mafuta imeadimika visiwani Zanzibar na kuchangia uwepo wa foleni kubwa katika vituo vyote vya mafuta. Sababu kubwa ikitajwa kuwa ni kuharibika kwa meli mbili za mafuta zinazotumika kubebea mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Mombasa nchini Kenya. Kutokana na usumbufu huo, wananchi wanapaza sauti wakiiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza adha ya kuadimika kwa mafuta mara kwa mara visiwani humo.
Serikali labda itizame tu mfumo gani ambao inaweza kusaidia, ili kwa sababu kwanza wamezuia kutia mafuta katika vidumu, kiasi ambacho kama mimi nimeishiwa gari yangu mafuta imeishia njiani, nataka nirudi zangu nije nichukue mafuta, nakataliwa. Kuna zura anakuambia huwezi kutia mafuta kwa kidumu, utakuja na vipi gari?
Nimekuja toka asubuhi kweli kufata hii huduma ya mafuta around kwa kweli kama mida ya saa 2 hivi, lakini mpaka hivi sasa ndio kwanza zimekuja kumimina hizi hapa, ndo alhamdulillah.
Katika hatua nyingine, meneja kampuni ya mafuta United Petroleum Corin Chemglorin na meneja wa Zanzibar Petroleum Altaf Diwadi wamesema kampuni hizo kwa kushirikiana na serikali zinaendelea na jitihada za kuhakikisha upatikanaji wa mafuta unarudi kama kawaida baada ya kukamilika kwa matengenezo ya meli hizo mbili za mafuta.
Tuko na mafuta zaidi ya lita milioni 12 Dar es Salaam ambayo inasubiri kuchukuliwa na sisi. Na shida ni kwamba eneo hizi zote, kanda yote ya East Africa hamna meli zingine ndogo ndogo kama hizi ambazo tuko nazo hapa. Na shida, kwa nini tunataka meli ndogo? Meli ndogo ni kwa sababu kina cha bahari ya Zanzibar iko chini sana. Inamaanisha kwamba meli kubwa haiwezi funga hapa.
Hiyo meli moja, kampuni yetu sisi tuna uwezo wa kuleta mafuta mengi, lakini hiyo congestion, safari kwenda na kurudi nayo inataka muda, na kuchukua mafuta kutoka Kenya na Na mahitaji ya Zanzibar ni yako makubwa kidogo kuliko hivyo tulivyotarajia.
Nikiwa ndani ya meli ya Spirit One, meli ambayo inamilikiwa na kampuni ya United Petroleum. Iko hapa kwa ajili ya matengenezo baada ya kupata hitilafu za kiufundi katika mkondo wa Nungwi. Lakini meli hii itakapokamilika ujenzi wake au matengenezo yake, basi tu itaweza kuondosha kabisa tatizo la mafuta katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Tunajitahidi, wamejitahidi kuagiza spare Holland, zimeshafika na sasa hivi tunaendelea na kufunga funga. Baada ya hizo siku kufikia Jumatano nafikiri itakuwa tayari kila kitu.
Azam News imeshuhudia zoezi ya kupakia mafuta katika magari ya mafuta ambayo yatasambazwa katika vituo mbalimbali vya mafuta visiwani Zanzibar.
Tunasambaza kwa mujibu wa mahitaji ili kuhakikisha sehemu zote yale mafuta yanatumika katika utaratibu uliokuwa maalum usiokuwa ubadhirifu.
Licha ya kuwasili kwa mafuta hapa nchini, lakini bado foleni zimeonekana kuendelea katika vituo mbalimbali vya mafuta. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi nchini TSNP Abdul Nondo baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha makosa mawili aliyokuwa akituhumiwa. Agosti 27 mwaka huu, mahakama hiyo ilimkuta Abdul Nondo na kesi ya kujibu na kumtaka awasilishe mashahidi watano wa utetezi katika tuhuma mbili alizokuwa akikabiliana nazo za kusema uongo, akidaiwa kufanya hivyo mwezi Machi mwaka huu. Zuhura Zuheri alikuwepo mahakamani.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Iringa Riadi Chamshama amesema baada ya pande zote mbili kukamilisha ushahidi, waliwasilisha majumuisho yao, ambapo upande wa jamhuri haukuwa na ushahidi wowote juu ya Abdul Nondo kutenda makosa hayo mawili. Hakimu Chamshama amesema jamhuri wameshindwa kueleza mshtakiwa alifikaje Mafinga, hivyo mahakama kukosa ushahidi wa kutosha kuwa mshtakiwa alifikaje Mafinga na kwa usafiri gani. Amesema hakuna ushahidi wa jamhuri kuwa mshtakiwa alikuwa wapi kabla ya kufika Mafinga, hivyo jamhuri imetoa ushahidi wa hisia ambao mahakama haukubaliani nao. Chamshama ameendelea kusema kuwa jamhuri wameshindwa kuthibitisha uongo wa mshtakiwa, huku kielelezo namba 6 kilichowasilishwa na jamhuri nacho kikitia mashaka. Amesema mahakama haina jukumu la kujua kama mshtakiwa alitekwa au hakutekwa. Hilo lilikuwa ni jukumu la polisi ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao wa kisheria, badala yake kumchukulia Abdul Nondo kama ni mhalifu na sio mlalamikaji. Katika utetezi wake, Abdul Nondo alikiri kuwepo mjini Mafinga baada ya kutekwa na watu ambao waliwakuta Ubungo akiwa kwenye gari na kumlazimisha aingie kwenye gari hiyo. Nondo aliendelea kusema kuwa yeye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi na taasisi yake imekuwa ikitoa matamko mbalimbali kwa ajili ya kutafuta haki za wanafunzi. Baada ya kufungwa kwa ushahidi, pande zote mbili ziliwasilisha majumuisho ambapo mahakama ilibaini kuwa upande wa jamhuri haukuwa na ushahidi wowote juu ya makosa mawili yaliyokuwa yakimkabili Abdul Nondo ya kusema uongo. Kutokana na maelezo yaliyotolewa mahakamani hapo, Hakimu Chamshama amesema jamhuri imeshindwa kuthibitisha makosa yote mawili, hivyo mahakama imemwachia huru mshtakiwa Abdul Nondo kuanzia leo Novemba 5, 2018, na kama kuna upande haujaridhika wanaweza kukata rufaa. Nje ya mahakama, wakili wa upande wa utetezi Jebra Kambole akiwa na mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania wameishukuru mahakama kwa kutenda haki.
Mwenendo wa kesi kwa ujumla toka tunaanza, upande wa mashtaka wameleta jumla mashahidi 7 na sisi upande wa utetezi tumeleta mashahidi 2 kwenye kesi hii. Katika hao mashahidi 7 ambao wameletwa na upande wa jamhuri, wote kwa pamoja wameshindwa kueleza ukweli wa kosa ambayo yanamkabili Abdul Nondo ambao ni makosa mawili.
Abdul Nondo naye akazungumzia hukumu hiyo huku akiahidi kutorudi nyuma kutetea haki za watu wengine hususan wanafunzi.
Mimi nashukuru Tanzania wengi sana, Tanzania wengi, sababu wapo ambao wamekuwa wakinifariji sana katika kipindi. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu, sana sana sana.
Abdul Nondo alikuwa akitetewa na mawakili wawili ambaye ni Jebra Kambole na Chance Luoga, wakati mawakili wa upande wa jamhuri walikuwa ni Abedi Mwandalamo na Alex Mwita.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Bado uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Miswada mitano kusomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 13.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News.
Mkutano wa 13 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatarajiwa kuanza kesho Dodoma, ambapo miswada mitano itasomwa kwa mara ya kwanza, ukiwemo wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018 na mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha wa mwaka 2018 ambao utasomwa katika hatua zote kutokana na hati ya dharura ya Rais Dr. John Magufuli. Hayo yameelezwa na Spika wa Bunge Job Ndugai alipozungumza na waandishi wa habari. Estabela Malisa na taarifa kamili.
Bunge la 11 mkutano wa 13 unatarajiwa kuanza, ambapo spika wa bunge ameelezea ratiba nzima ya mkutano huo wa 13 ikiwa inaanzia na kiapo cha uaminifu kwa wale wabunge waliopatikana katika chaguzi za marudio au chaguzi ndogo katika majimbo mbalimbali hapa nchini. Lakini mbali na kiapo hicho, kuna miswada mbalimbali ya sheria itawasilishwa hapa, ikiwemo ile mswada wa hati ya dharura ambao umewasilishwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018. Lakini pia katika bunge hili kipekee kabisa kutakuwa na mswada ambao utakuja kusomwa kwa mara ya kwanza na hatua zake zote hadi kukamilika. Utasomwa na utajadiliwa katika kamati na utajadiliwa katika bunge hadi kukamilika. Ni mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha wa mwaka 2018.
Katika mkutano huu wa 13, mpango wa taifa utawasilishwa na kutolewa mapendekezo basi, na waziri wa fedha ndiyo atawasilisha mpango huo wa taifa wa kuanzia mwaka 2019, ambapo wabunge mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na mpango huo wa taifa.
Kutakuwa na wasilisho la masuala ya mipango ya nchi, ambapo waziri wa fedha na mipango atawasilisha mapendekezo yatakayokuwepo ya serikali kuhusiana na mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2019 2020.
Kumekuwa na mazoea ya serikali kuleta mipango kila mwaka, lakini ndani ya mipango hii swala kubwa sio kupanga. Mtu mmoja alisema kwamba ni kweli kwamba ukipanga ndipo unaweza kutekeleza.
Tuna maeneo mengi ambayo yanaonekana wazi wazi kwamba yanashughulikiwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Kazi inaenda vizuri na sisi tunamwamini na sisi tunaiamini serikali.
Tuombe serikali kwamba sasa inapopanga mipango kama mpango wa mwaka mmoja wa miaka 5 izingatie pia kusaidia kundi kubwa la wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Baada ya hapo, mimi naamini kwamba hata viwanda ambao tunavitegemea kuvipata huko mbeleni vitafanikiwa endapo tutawasaidia wakulima hao, kwa sababu hata raw materials kwa maana malighafi zinapatikana kupitia kilimo.
Mkutano huu ni wa majuma mawili, ambapo katika mkutano wa 14 ndipo wale wabunge waliopita bila kupingwa nao watapata nafasi ya kuapishwa. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.
Taasisi ya Tiba na Mifupa MOI inatarajia kuanza kufanya upasuaji wa kuondoa vivimbe vya mishipa ya damu kwenye ubongo, ambapo kabla ya hapo wagonjwa walikuwa wakifanyiwa upasuaji huo nje ya nchi. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicius Boniface akiwa kwenye kongamano la kimataifa la mafunzo ya madaktari bingwa wa upasuaji ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, amesema walikuwa wanapokea wagonjwa wa aina hiyo, lakini uwezo wa kufanya upasuaji hawakuwa nao. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Tanzania haikuwa na uwezo wa kufanya upasuaji huo kabla, ambapo wagonjwa walilazimika kupelekwa nje ya nchi kutokana na kukosekana kwa wataalamu pamoja na vifaa, lakini kwa sasa tayari MOI wana kila kitu ambacho kinahitajika katika matibabu hayo. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Bonifasi amesema wagonjwa wengi wanapata tatizo hilo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali zinazosababisha matatizo hayo kwa asilimia 75, na kwa kuanzia taasisi hiyo watafanyia upasuaji wagonjwa wawili ambapo idadi itaendelea kuongezeka siku hadi siku.
Wataalamu wa area hii ni wachache. Kwa sasa hivi tuna 8 tu kwa Tanzania nzima, nchi ambayo tuko karibuni na milioni 54 sasa. Kwa hiyo hawatoshi. Kwa hiyo inasaidia kufundisha mbinu mpya za upasuaji na mbinu mpya za tiba katika area hii kwa wataalamu wetu wa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha tiba zote zipatikane hapa, asitokee mtu akuhitaji kupanda ndege kwenda nje ya nchi, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo inapelekea hata wengine ambao hawawezi, maana yake hata wanapelekea hata kupoteza maisha. Cerebral aneurysm, akienda nje ya nchi operation tu inatumia milioni 60. Sasa ukiweka na gharama nyingine, maana yake unazungumza milioni 70 mpaka 80 gharama za malazi na vitu vingine hiyo. Lakini hapa kwetu itakuwa milioni 10, zimezidi sana milioni 12. Kwa hiyo kuna difference ya kama milioni 50 na kitu hapo.
Kongamano hili limehudhuriwa na mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma za afya Dr. Mohamed Mohamed. Amesema serikali itaendelea kuimarisha huduma za upasuaji kwa kuongeza vifaa vya upasuaji.
Wizara ya Afya imejitahidi kuleta vifaa kama mlivyoona kwamba kuna mashine kubwa za CT scan, MRI. Tumejaribu kuongeza ukubwa wa vyumba vya upasuaji. Vile vile tumeweza kuongeza vyumba vya ICU kwa sababu ukiangalia upasuaji mkubwa wa ubongo, wagonjwa wengi wanahitaji pia wapelekwe kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi.
Kongamano hili linafanyika hapa nchini limehudhuriwa na madaktari 100 kutoka nchi mbalimbali, ambapo miongoni mwa shughuli zao itakuwa ni kufanya kazi kwa nadharia na vitendo kwenye siku 5 za mafunzo yao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wapiga kura vijana wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi na kuweka rekodi katika uchaguzi wa katikati ya muhula nchini Marekani na kuleta tofauti kubwa, na huenda ukawasaidia wagombea wa upinzani kushinda katika baadhi ya maeneo yenye ushindani mkubwa nchini humo katika uchaguzi huo utakaofanyika kesho. Miongoni mwa watu mashuhuri waliojitokeza kuzungumzia uchaguzi huo ni mwimbaji nyota Taylor Swift anayejulikana kwa vibao vyake vya muziki hasa vyenye mwelekeo wa kuzungumzia maisha yake, lakini safari hii amegeukia siasa. Tumemwalika Saidi Msonga, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Saidi, kwanza kilichoelezwa ni kwamba vijana wanatarajiwa kumiminika zaidi katika uchaguzi huu. Nini kinachowavuta vijana kwenye uchaguzi huu?
Vijana ni kundi jamii ambalo mara nyingi huwa linakuwa ni sehemu ya waathirika wa kwanza wa uongozi wowote unaokuwepo madarakani katika mataifa yaliyo mengi. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hata taifa la Marekani yako mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawagusa vijana, kwa sababu katika uchaguzi huu kuna hoja kubwa ambazo Wamarekani wengi watakaokwenda katika masanduku ya kura pengine wanaweza wakaenda kuonyesha hisia zao, hasa masuala kama ya uraia, na hii inawahusisha zaidi wahamiaji. Alafu kuna swala la uchumi, uchumi umekua, lakini pia swala la ajira bado linalegalega. Kwa hiyo na vijana wengi wako katika eneo ambalo wanahitaji kupata ajira, lakini pia wengine, kundi kubwa la wahamiaji ambao wako Marekani nao wanahitaji kupata haki zao za msingi.
Uchaguzi huu una umuhimu gani kwa vyama hivi viwili vinavyoshindana nchini Marekani, Republicans na Democrats?
Umuhimu uliopo baina ya vyama hivi ni kwamba uchaguzi huu unakuwa ni kama vile kura ya maoni kwa uongozi ulioko madarakani, kwa sababu inapofanyika uchaguzi kama huu, maana yake kwamba wananchi wanapata fursa ya kuweza kuinua masauti yao kuonyesha kwamba wanakubaliana ama pengine hawaridhishwi na utawala uliopo. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi, chama ambacho anatoka Rais Donald Trump, kwa maana ya chama cha Republican, ndicho kina wingi katika bunge la Senate pamoja na baraza la wawakilishi.
Iwapo Democrats watafanya vizuri katika uchaguzi huu, nguvu ya Rais Trump katika hoja zake ambazo nyingine zimeonekana kidogo kutoeleweka zitakuwa na Na mashiko kiasi gani?
Zitapata changamoto kwa sababu, na ndio maana unaweza kuona kwamba ni uchaguzi ambao una mvuto wa aina yake, kwa sababu vyama hivi vinajaribu kutia nguvu kwa kiasi kitakachowezekana ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na nguvu ya ushawishi katika hayo mabaraza, kwa sababu utakumbuka kwamba mpaka sasa hivi kuna uchunguzi ambao unaendelea dhidi ya Donald Trump, hasa kutokana na lile swala la uchaguzi kuingiliwa na mataifa ya nje, ambao uchunguzi ule pengine mwisho wake endapo maamuzi yatakayofanyika katika mabaraza haya ya kutunga sheria yanaweza kapelekea rais wa Marekani akaondolewa madarakani. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba namna ambavyo chama cha Democrat wanajaribu kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanapambana ili waweze kupata wingi wa ushawishi katika mabaraza hayo ya wawakilishi pamoja na Senate ili waweze kufanya maamuzi kama hayo hapo baadaye itakapofikia wakati.
Kwa hali unavyoiona Saidi Msonga, na kampeni zilizopigwa na matamshi yanayotoa Rais Trump, kuna uwezekano Republican wakapigwa kumbo?
Japo kura za maoni zinaonyesha kwamba chama cha Democrat kimetangulia mbele, lakini ni kwa alama chache sana mbele ya wa Republican. Na pia historia ya chaguzi za Marekani, hasa uchaguzi huu wa katikati ya muhula, zinaonyesha mara chache sana chama ambacho anatoka rais kinaweza kikafanya vizuri katika chaguzi hii ya marudio. Lakini pia katika uchaguzi huu, katika viti 35 vya bunge la Senate, chama cha Democrat kinawania ama kinatetea viti 26, wakati chama cha Republican ambacho anatoka Rais Trump kinatetea viti 9. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mzigo mkubwa bado upo katika upande wa Democrat kuhakikisha kwamba wanashinda katika viti ambavyo 26 walivyokuwa wanavihodhi katika uchaguzi uliopita ili waendelee kuvitawala, lakini hata hivyo watahitajika kupata viti viwili zaidi ili waweze kupata wingi wa ushawishi katika bunge la Senate.
Kwa ufupi tu, tuache uchaguzi, tuangalie vikwazo vya Marekani kwa Iran. Vitafanikiwa kwa sababu mataifa manane yamesema wao wala hayahusiki na Iran yenyewe imesema itaendelea kuuza mafuta tu.
Ni vikwazo vikubwa katika historia ya mgogoro huu wa takribani miongo minne sasa baina ya Marekani na Irani, na ni vikwazo lakini ambavyo vinaileta Irani kifua mbele kusema kwamba labda inadharau hatua ambayo imechukuliwa na Marekani, na hii ni kwa sababu ya yale mataifa mengine ambayo yalikuwepo katika ule mkataba wa mwaka 2015 kuahidi kwamba yatayasaidia makampuni na mashirika yanayofanya biashara na Irani yaendelee kufanya biashara zao pasina kuathiriwa na hivyo vikwazo. Kwa hiki kwa upande mwingine ndo kinaipa jeuri Irani iweze kusema kwamba hatua iliyofanywa na Marekani haitakuwa na maana yoyote, ingawa ukweli unabaki kuwa yako makampuni mengi ambayo tayari yameshajiondoa katika biashara na Irani, na kwa namna moja ama nyingine Irani itaathirika kiuchumi kutokana na maeneo ambayo yamewekewa vikwazo.
Asante sana Saidi.
Shukrani sana.
Asante. Ni Saidi Msonga huyo, mchambuzi wa masuala ya siasa, tukijaribu kuangalia uchaguzi wa katikati wa muhula wa Marekani na kidogo vikwazo vya Marekani kwa Iran. Bado mpo nasi
Mitihani ya taifa ya kidato cha nne yaanza, watahiniwa watahadharishwa juu ya udanganyifu. Na soko la mahindi la wakatisha tamaa baadhi ya wakulima mkoani Njombe, wayafikiria mazao mengine.
na tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Mzozo wa kugombea maiti baina ya familia ya Rodrick Kileo na Ngugu Zuberi Shango umeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi, huku mahakama hiyo ikiahidi kutoa uamuzi wake baadaye wiki hii. Hatua hiyo inafuatia maombi namba 24 ya mwaka 2018 yaliyowasilishwa mahakamani hapo na Zuberi Shango anayedai kuwa marehemu ni mkewe wa ndoa. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Leo ni siku ya 12 mwili wa marehemu Betty au Fatma Kileo ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kilema iliyoko wilayani Moshi baada ya kufariki dunia Oktoba 25. Hatua hiyo inafuatia mzozo wa kugombea maziko ya mwili huo kati ya familia yake na mtu anayedaiwa kuwa ni mumewe anayefahamika kwa jina la Zuberi Shango. Hapa ni nyumbani kwa marehemu Betty au Fatma Kileo katika mji mdogo wa Himo nje kidogo ya manispaa ya Moshi. Huzuni ya msiba inaelekea kutoweka na majirani wameendelea na shughuli zao hadi hapo watakapoarifiwa siku ya maziko.
Sisi tunachoka sana, shughuli zetu zimesimama, watu wengi na wamekuwa katika mihangaiko huku na huku, lakini sasa nazo zimekwama. Kwa hiyo tunaomba mahakama iangalie swala hili linachukuliwa vipi.
Katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi, mabishano ya kisheria yameendelea kutawala baina ya mawakili wa mleta maombi na mawakili wa mjibu maombi. Zuberi Shango ambaye anadai kuwa ni mume wa marehemu Betty aliyefunga naye ndoa ya Kiislamu tangu mwaka 2005 anaiomba mahakama hiyo chini ya hakimu Benazita Maziku kutoa amri ya kumruhusu kumzika mkewe, kwani ni sehemu ya wajibu wake kulingana na sheria ya ndoa. Upande wa mjibu maombi ambao ni familia ya marehemu Betty au Fatma Kileo chini ya wakili Godwin Sandi unapinga hatua hiyo ukidai Zuberi Shango si mume halali wa binti yao, huku ukipuuza hati ya ndoa ya Kiislamu iliyowasilishwa mahakamani hapo kama kielelezo, na badala yake unataka mahakama itupilie mbali maombi hayo ili hatimaye familia hiyo iweze kuzika mwili huo kwa mila na desturi za Kichaga. Kutokana na uamuzi huo, mwili wa marehemu Betty au Fatma utaendelea kukaa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kilema hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake au amri yake halali. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Wanafunzi 227,181 wameanza mitihani ya kidato cha nne, wakiwemo 16,709 kisiwani Zanzibar kuhitimu elimu ya sekondari, mitihani itakayofanyika Novemba 23. Naima Haji ana maelezo zaidi.
Ni siku ya kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha nne kufanya mitihani yao ya taifa, huku wakisisitizwa kufuata sheria za mitihani ikiwemo kutokufanya udanganyifu. Wakizungumza na Azam News, wanafunzi hao wamewashauri wanafunzi wengine kuendelea kuwa watulivu ili waweze kufanya vizuri katika mitihani hiyo.
Na naamini utulivu uliotokea mwanzo mpaka sasa hivi utakuwa ule ule. Naomba tu wanafunzi wajitahidi utulivu kama walivyofanya mwanzo na sasa hivi hivyo hivyo, wasije wakakopia na hofu pia, waende kwa wakati kufanya mtihani wasije wakachelewa.
Walimu wote wawe wanatumia uadilifu katika kusimamia mtihani, kwa sababu kuna walimu watakuwa na jealous mara kutokana na skuli competition ile skuli na maendeleo mazuri ya kimatokeo, anatoka skuli nyingine ambayo ilikuwa haifanyi vizuri, kwa kweli akija siku nyingine anatafuta sababu mara ndogo ili ya kuwafelisha wanafunzi.
Usiwe na hofu kwa sababu mtihani ni kitu cha kawaida. Hamna ile kujipa hofu mpaka mtu tena ikafika muda yani akawa tena anaogopa mpaka ule mtihani wake ukawa haufanyi kwa vizuri.
Akizungumzia hali ya mitihani hiyo, mkurugenzi sekondari Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Asia Idi Isa, amesema hadi sasa hali ya usimamizi wa vituo vya mitihani ipo vizuri na hakuna viashiria vyovyote vya udanganyifu.
Cha kushajihisha kama kiongozi mkuu na msimamizi mkuu katika sekondari, kwanza watoto wajiamini, alafu wasisikilize vitu ambavyo hawana uhakika navyo, waingie kwenye mtihani kwa wakati, wakae kama mtihani una masaa 3, hakikisha wanatumia masaa 3 hayo kuyajibu mtihani, na waandike kile wanachojua, waondokane na kila kitu ambacho kitasababisha udanganyifu katika mtihani. Wao kama wamesoma, wajibu kile ambacho wanachokijua na waandike kwa ufasaha na wafuate sheria zote za mtihani.
Wazazi wametakiwa kuwashajihisha wanafunzi kufika mapema katika vituo vyao vya mitihani ili kuhakikisha wanafanya vyema mitihani yao na kuepukana na vitu vyote ambavyo vitaharibia katika mitihani yao. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Ukirudi nyuma miaka 40 iliyopita, mimi ndo nilifanya mtihani wa kidato cha nne. Ivona. Wakati wanafunzi wa kidato cha nne wakianza mitihani yao ya taifa leo, watu wanne wanashikiliwa na polisi wilayani ya Arumeru katika mkoa wa Arusha wakituhumiwa kumtoa mimba mwanafunzi wa kidato cha nne ili afanye mtihani huo. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amesema tukio hilo ni miongoni mwa matukio 57 ya wanafunzi kupewa ujauzito wilayani humo kwa nyakati tofauti ndani ya mwaka 2017-18. Ramadhani Mvungi amefuatilia mkasa huo.
Muro anasema siri ya mwanafunzi huyo kutoa mimba ilifichuka baada ya wazazi wake kufika kwa mkuu wa wilaya kumwomba afanye mtihani wakati alishafukuzwa shuleni kwa tuhuma za kuwa mjamzito.
Mama wa mtoto akiwa na mtoto walikuja ofisini kwangu mara mbili wakiniomba nimrudishe mtoto shule ili aweze kufanya mitihani. Na nilipoanza uchunguzi wangu wa kiintelijensia nilijiuliza maswali. Huyu mtoto kwa nini alifukuzwa shule? Lakini tulipochunguza tukabaini mtoto alitolewa ujauzito, na mara baada ya kutolewa ujauzito mtoto sasa na mama yake wakashirikiana kurudi shule.
Nikaweka mtego na nikafanikiwa kumpata.
Ni kweli huyu binti nilimbaini mwenyewe shuleni Momela, nikaenda na mkuu wa shule na matron kwenda kumpima ujauzito baada ya kubaini dalili zote. Tukafanya hivyo. Baada ya hapo tukaenda kituo cha polisi kuripoti taarifa hii, wakatupa ushirikiano, tukamwacha pale. Baada ya muda huyu binti akaja kutolewa pale polisi, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba haende kubana nani amempa ujauzito. Baada ya siku chache OCS anakuja kunipa taarifa kwamba mtendaji, yule binti ana ujauzito tena.
Licha ya binti huyo wa shule ya sekondari Momela ambaye majina yake yamehifadhiwa kwa sababu maalum kukiri kupata ujauzito na kuutoa, mganga mkuu wa halmashauri ya Meru Cosmas Kilasara anasema vipimo vya awali vinaonyesha kwamba mwanafunzi huyo alikuwa na ujauzito katika siku za hivi karibuni.
Dalili moja hapo ambayo tulimkuta nayo binti ni kwamba bado maziwa yanatoka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu binti alikuwa na ujauzito, na namna alivyokiri ni sahihi kabisa kwamba tumejihakikishia na tumejiridhisha kwamba binti huyu alikuwa na ujauzito.
Yeye akawa anamfuata huyo mtoto, usinitaje, nitakusaidia maisha ya baadaye, usinitaje, mtaje mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo mtoto akawa anamtaja mtu mwingine wa kupita, kwa vile yeye ni mtu alikuja tu akapita, kwa hiyo hajulikani alipanda wala alishuka, kwa hiyo ndo anayeng'ang'anizwa. Kwa hiyo mtoto tulivyokuja kumbana sisi ndo alivyokuja kusema.
Aliyenipa alikuwa anaitwa Yona Filimoni. Baada ya mimi kumwambia ndo akaniambia kwamba atanituma kwa shemeji yake nikachukua huko dawa. Alivyoenda kuongea na shemeji yake ndo nikaenda nikaanza kuchukua dawa. Mimi nilipopelekwa ndo nikarudi shuleni, nilipopelekwa polisi nikafika pale polisi nikaanguka. Baada ya muda kidogo nikaona damu zinanitoka.
Hata hivyo, watuhumiwa wa sakata hilo wanakanusha kuhusika na tukio hilo.
Ukweli wangu huyu binti anavyoongea si hivyo.
Yaani sijui, yani kwa ujumla, yani nimekamatwa tu, huyu sijawahi kumpa mimba, sijui yani hata sijui chochote yani.
Kwa hiyo hujawahi kutembea naye?
Sijawahi kutembea naye. Yani nimekamatwa, mimi naona kama ni chuki tu.
Watuhumiwa hao wanatarajiwa kupandishwa kizimbani hivi karibuni. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Kazi
kubwa.
Baadhi ya wakulima wa zao la mahindi mkoani Njombe ambao bado wana shehena ya mahindi katika maghala yao kutokana na kukosekana kwa soko la bidhaa hiyo, wameeleza azma yao ya kuhamia kwenye zao jingine litakalowapa uhakika wa kuwa na soko. Emmanuel Kalemba anasimulia zaidi.
Ifikapo mwezi Novemba kila mwaka, wakulima mkoani Njombe wakiwemo wa zao la mahindi huanza maandalizi ya mashamba tayari kwa upandaji. Lakini kwa msimu huu wakulima wa mahindi ambao bado wana shehena bidhaa katika maghala wanapata kigugumizi cha kuendelea na kilimo cha zao hili kutokana na kutokuwepo kwa soko zuri.
Kwa kweli bei ni ndogo sana kwa miaka hii miwili. Debe linauzwa 3,000.
Huko mjini wanahamasisha kuwa vijana watoke mjini warudi shamba ili waweze kulima. Sasa ukiangalia kijana ukicheki unamkuta hana hata mtaji. Atakujaje kulima huko kijijini? Ukiangalia pembejeo ni bei ghali.
Rudaliko Kawogo ambaye ana zaidi ya magunia 100 ghalani na anazalisha mahindi kwa ajili ya chakula na biashara, anasema kilimo cha mahindi kimemkatisha tamaa ya kuendelea kuzalisha na kwa sasa anafikiria kuzalisha mazao mengine.
Kulima mahindi nimeshakata tamaa kabisa kabisa, na sitegemei kama nitalima mahindi, ila nalima mahindi mazoea kwa sababu kama ni chakula, lakini siwezi kulima mahindi nikajikita kwa kina zaidi kuchanganya na bei zenyewe za mbolea, ndio hivyo bei kubwa na bei zenyewe hazisomeki. Hiyo sitegemei kama nitaendelea kulima, nitalima tu kwa ajili ya chakula.
Wauzaji wa pembejeo za kilimo wanasema huenda kudorora kwa bei ya mahindi kumesababisha mnyororo wa biashara ya pembejeo kuzorota.
Sasa hivi mnakaa hata mwezi mzima mbolea haijaisha bado, iko nyingi sana. Tofauti sana na miaka mingine. Hasa kwa mwaka huu ndio hali imekuwa ngumu sana kwa sisi wauzaji wa mbolea.
Kutokana na kushuka kwa hilo zao la mahindi, ina maana mbolea hawatumii kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa katika pembejeo, na pia serikali haiwapatii ruzuku 100%, wanajitegemea wao wenyewe, tofauti na miaka ya nyuma walivyokuwa wamezoea kwenye mazao ya nafaka.
Afisa kilimo halmashauri ya mji wa Njombe Ernest Ngaponda anataka wakulima kuendelea kuzalisha mahindi kwa ajili ya chakula, lakini pia wajikite kwenye mazao mengine ya biashara yanayofanya vizuri.
Tunawashauri wakulima waendelee kulima mahindi kwa ajili ya kujikimu kwenye chakula, Na mazao ya biashara yapo kama hayo mazao makuu ya chai, kuna parachichi, kuna viazi, na sasa hivi tunataka tuwaingizie hiyo alizeti na soya ili waone kwamba kuna nafasi nyingine ya kulima zao la biashara.
Msimu wa kilimo cha mahindi katika mkoa wa Njombe mara nyingi huanzia mwezi Novemba mpaka Disemba kulingana na uwepo wa mvua. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Baadhi ya wafanyabiashara wa Burundi na Kigoma wamesema ujenzi wa masoko ya kimataifa katika vijiji vya Muhange wilayani Kakonko na Mukarazi wilayani Kibondo utafungua fursa mpya za kiuchumi na kuongeza pato la wananchi wa nchi hizo mbili, ambapo wameiomba serikali ya Tanzania kuimarisha miundombinu ya barabara za kufika katika masoko hayo na kuingia Burundi. Ujenzi wa masoko hayo mkoani Kigoma mpakani mwa Tanzania na Burundi ni mradi wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na ukifadhiliwa na mashirika 16 ya Umoja wa Mataifa. Zaidi na Jacob Ruvilo.
Wafanyabiashara hao wamesifu serikali na mpango wa UN Kigoma Joint Program kwa hatua hiyo, lakini wakatia changamoto hiyo ya tatizo la miundombinu ya barabara kufikia soko hilo na pointi ya mwisho kabisa kuingia Burundi. Ni wakati wa mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga akikagua miradi 10 katika wilaya tatu za Kasulu, Kibondo na Kakonko hapa mkoani Kigoma. Miongoni mwa miradi hiyo ni ujenzi wa soko hili la kimataifa katika kijiji cha Muhange mpakani mwa Burundi.
Kutakuwa na fursa, mzunguko wa pesa wa kibiashara utakuwepo.
Ilikuwa inatakiwa kwanza mjenge barabara ya kutoka Kakonko mpaka Cankuzo mkoani kwetu, ndiyo ingetufaidi, lakini mkijenga bila barabara hakuna faida kwa upande wetu, hata kwa upande wa Tanzania.
Majaliwa Rajabu ni mfanyabiashara wa kubadili fedha za kigeni jirani na eneo kunakojengwa soko la Muhange.
Naona ka faida tutakuwa tunakapata sana, kwa vile tutakuwa wanaleta biashara vya mbalimbali wanaleta hapa.
Hapa ujenzi wa soko la Mukarazi wilaya ya Kibondo umeshika kasi tofauti na Muhange huko Kakonko. Kwa mujibu wa katibu tawala wilaya hii Ayubu Sebabili, wawekezaji toka nje wametiania licha ya kuwa ujenzi haujakamilika. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema miradi hii miwili ya soko la Mukarazi Kibondo na Muhange Kakonko yana tija na ubora mkubwa na ndiyo matarajio ya serikali kuona miradi kama hiyo.
Moja ni vituo ambavyo vitanyanyua sana biashara ya nchi zetu mbili, Burundi na Tanzania. Lakini vile vile vitanyanyua uchumi wa wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma. Wito wangu tu kwa wananchi ni kwamba yatumie vizuri, yatumie ili yalete manufaa, yakionyesha shukurani kwa wenzetu wa nchi hizo ambazo wamejikusanya na kuamua kutusaidia.
Takriban miezi miwili imepita, mkuu wa mkoa mbele ya kikao cha wadau wa biashara mkoa alionya baadhi ya mashirika ya kimataifa yatakayoendelea kutekeleza miradi isiyo na tija na ubora mdogo kwamba atayafukuza mkoani Kigoma. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Naam, tunamalizia hivi. Wanasema mpuliza zumari wakati akilipuliza ukiwa mbele yake na embe mbichi, ukwaju au ndimu, basi anaweza kukufurusha kwa vile mate yatamjaa kinywani na atashindwa kupuliza. Ila hii utakayoiona, sina shaka nawe mate yatakujaa hivi sasa kinywani. Alafu kuna ndimu nyingine pale inamsubiri na kisu kiko pale, kwa maana hiyo akimaliza ile atakata nyingine. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Reli ya mwisho kujengwa nchi hii ni miaka 100 iliyopita.
Miaka mitatu ya Rais Magufuli yatajwa kuwa ni ya uthubutu na utekelezaji.
Tuko na mafuta zaidi ya lita milioni 12 Dar es Salaam ambayo inasubiri kuchukuliwa na sisi.
Shehena ya mafuta ya petroli yaingizwa Zanzibar kukabiliana na uhaba uliopo.
Abdul Nondo aachiwa huru na mahakama, Jamhuri yashindwa kuthibitisha tuhuma.
Na basi nikukumbushe, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter @AzamTVTZ kwa taarifa zaidi.
Naam, bara tu baada ya taarifa hii ya habari, Ahmed Abdallah atakuja na mshike mshike viwanjani saa 4 kamili. Sultani, leo kuna mtu anatundikwa kitanzi, mwanamama. Nani huyo? Bana, msikumalizie yote, ni saa 4 kamili. Sijui timu ya Charles au timu ya Ivona, tutayaona hapo saa 4 kamili. Usikose Sultani saa 4 kamili. Basi tunawatakia usiku mwema, panapo majaliwa. Taarifa nyingine ya habari ni kesho. Alamsiki.